Hizi hapa ni sababu ambazo zinapelekea kwa nini bei za samaki kuzidi kuongezeka nchini Tanzania. Moja ya sababu kubwa ambayo inasababisha ongezeko la samaki kuwa bei juu ni ongezeko la mahitaji ya samaki nchi za nje, ndio husababisha ununuzi na uuzaji wa samaki kuzidi kuongezeka. Na pili, sababu ya pili ni kuwepo kwa idadi kubwa ya viwanda vya nje nchini Tanzania ambavyo vingi vinamilikiwa na wageni. Ndio vyanzo vikuu ambavyo vinasababisha pia bei za samaki kupanda, kwa sababu wao wanakuwa wanahitaji samaki kwa wingi sana na watu wa ndani pia wanakuwa wanahitaji samaki kwa wingi. Sasa kinachotokea ni kwamba wanunuzi wa nje wa kigeni wanaongeza bei juu ili kupata malighafi, kwa sababu wana uhitaji mkubwa wa samaki. Kwa hiyo wanaongeza bei juu kuwashinda wanunuzi wa ndani ili washindwe kununua zile samaki, wao wanunue sana. So unajua Watanzania ikiongezeka hata shilingi 200 tu, Watanzania huwa wanakukimbia, wanakimbilia kwenye sehemu ambayo kuna ni bei juu. Hayani sasa wao wanachokifanya wanaongeza bei juu zaidi, kwa sababu kule kwa nje wa masoko yao ni makubwa zaidi, wanauza kwa bei juu sana kushinda sisi hao masoko yetu ya ndani. Kwa hiyo wanachokifanya wao hata wakiongeza shilingi 2000, 1000, kwa hiyo ni kitu kidogo, kwa sababu wao wanaenda kuzalisha mara tatu au mara nne, zaidi ya mara tano kushinda sisi katika uzalishaji, kwa sababu sisi unaweza kununua samaki 12,000 ukaja kuuza shilingi 13,000, ila wao wana uwezo wa kununua samaki 12,000 wakaja kuuza shilingi 25,000. Kwa hiyo ni tofauti na sisi. Sababu nyingine ambayo ni sababu ya tatu ni upungufu wa samaki katika maziwa na bahari. Upungufu wa samaki ziwa Victoria. Uvuvi bwana, katika uvuvi hii inasababisha na uvuvi kupita kiasi, ndio maana samaki hupungua katika ziwa Victoria. Yani samaki huvuliwa sana, pia uharibifu wa mazalia samaki kutokana na uvuvi haramu, zana zisizoruhusiwa na uharibifu wa mazingira. Kwa hivyo vyote vinasababisha katika upungufu wa samaki. Pia sababu nyingine ambayo ni ya nne ni gharama za uendeshaji kuongezeka, yani bei za mafuta, dizeli na petroli kuongezeka, zana za uvuvi kama nyavu, ndoano na maboti pia kuongezeka, ndio sababisha pia gharama za samaki kuwa juu. Kingine ni mazingira. Sababu nyingine ni mazingira, ni uharibifu wa mazingira ambayo ni utupaji ule taka wa ndani ya ziwa Victoria ambavyo husababishwa na watu pia pamoja na viwanda. Hasa viwanda ndio vinasababisha kwamba utupaji wa taka wanatupa kwenye mito ambao mito hiyo inapeleka moja kwa moja kwenye maziwa. Sababu nyingine ni udhibiti wa sera za serikali. Hapa ndo penyewe bwana, serikali hutakiwa kudhibiti uvuvi ili kulinda rasilimali kama vile uvuvi haramu. Pia serikali inatakiwa kuweka sera ya viwanda kuuza ndani ya samaki kwa asilimia 40, pia kuuza samaki kwa asilimia 60 nje. Kwa hiyo serikali inahitaji kuweka sera mpya kwamba viwanda vinatakiwa viuze samaki kwa asilimia 40 kwa ndani ya soko, na pia asilimia 60 ndio itoke nje, sio asilimia zote 100 zinatoka nje. Kwa hiyo viwanda vinapopokea samaki, samaki huwa haziuziki ndani ya Tanzania, huwa zinauzika nje, zinafanya export, zinatoka nje kwenye masoko ya nje. Kwa hiyo serikali pia inatakiwa ifanye kudhibiti sera hiyo kwamba asilimia 40 za samaki ziwe zinauzika Tanzania, pia asilimia 60 za samaki ziwe zinauzika nje. Pia wafanye serikali, yani tozo ziongezeke kwenye viwanda vya watu wa nje. Wanaokuja kuwekeza hapa ndani inabidi kwamba wazidishie ndani tozo. Pia sababu nyingine ni mabadiliko ya tabia nchi, kupungua kwa mvua na ongezeko la joto vinaathiri mazingira samaki, maji machafu na uharibifu wa maziwa na mito husababisha pia hapo ndo mazingira yanasababisha pia kupungua kwa samaki. Sababu ya mwisho ni miundombinu na uharibifu wa usafirishaji. Miundombinu na uhifadhi na usafirishaji. Uhifadhi hafifu ambao ni baridi na friji husababisha upotevu wa samaki wengi, hivyo wachache waliobaki sokoni hupanda bei, kwa sababu samaki wengi huharibika katika utunzaji. Kwa hiyo samaki wanaobakia wanakuwa ni wachache, na ndio maana bei hupanda. Pia sababu nyingine ni usafirishaji kutoka vijijini, yani vijiji vya uvuvi hadi masokoni mjini ni gharama kubwa, kwa samaki anapotoka ziwani mpaka kuja kwa sokoni. Kwa hiyo ndio maana inasababisha kwamba bei zingine kufanyaje kushuka. For more fresh fish tips, welcome Yasini Fish Market, Magomeni Mikumi, Shoka Street, Dar es Salaam, Tanzania. Hala.